Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Temeke kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke pamoja na PPRA wamebaini uwepo wa kasoro katika miradi sita.
Imefuatilia utekelezaji wa miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.915 milioni katika sekta ya elimu, afya, mifugo na masoko. Hii inajumuisha na miradi ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Kati ya miradi hiyo, miradi 6 yenye thamani ya bilioni 5.536 milioni ilikutwa na kasoro mbalimbali na hatua zilichukuliwa kukabiliana na kasoro hizo.
Kwa upande mwingine, naibu mkuu TAKUKURU Temeke Eugenius Hazina Mwisho amesema kuwa wanao mipango mkakati katika robo ya Januari hadi Machi 2023 kuongeza juhudi za kuzuia rushwa kwa kutoa elimu kwa wananchi.
TAKUKURU mkoa wa Temeke inatarajia katika robo hii ya Januari hadi Machi 2023 kuimarisha juhudi za kuzuia rushwa kwa kuongeza ushiriki wa kila mwananchi na wadau katika kukabili tatizo la rushwa katika utoaji wa huduma za jamii na utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuhamasisha ushiriki katika vita dhidi ya rushwa kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki pamoja na nyenzo mbalimbali za uelimishaji ikiwemo vipindi vya redio pamoja na uelimishaji katika mikusanyiko mbalimbali. Pia tutaendelea kufuatilia makusanyo na uwasilishaji wa mapato yanayotokana na mashine za POS na kuchukua hatua stahiki kwa wale watakaobainika kufuja mali ya umma.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.